Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naam, kumekuwepo na malalamiko ya wakulima wakilalamikia mifugo yao kukosa tija katika soko huku uzalishaji duni ukitajwa kusababisha changamoto hiyo. Sasa leo serikali imekabidhi madume ya ng'ombe 36 kwa vikundi vya wafugaji katika halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza yatakayotumika kama mbegu. Madume hayo yamenunuliwa kutoka kwenye fedha kiasi cha shilingi bilioni 3.5 kilichotengwa na serikali mwaka huu kwa ajili ya kununua mbegu ya ng'ombe dume na mitamba aina ya Boran Heifer ili kuwagawia wafugaji kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa ng'ombe wa nyama na maziwa nchini. Akizungumza leo wakati wa kukabidhi ng'ombe dume 36 aina ya Boran Heifer kwa vikundi vya wafugaji kutoka halmashauri ya Buchosa, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema ng'ombe hao ni sehemu ya ng'ombe dume 366 watakaogawiwa kwa wafugaji katika halmashauri 8 za mfano nchini. Huyu hapa Ulega akifafanua kuhusu suala hilo.
Tunashukuru katika bajeti ya mwaka huu 22/23 zimetengwa jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 3.5 ambazo kati ya hizo milioni 866 zimeelekezwa kwenye kununua madume bora na kuyagawa kwenye halmashauri 8 nchi nzima. Na hizi halmashauri 8 mmoja wapo ndio hii halmashauri ya Buchosa ambayo itapata ng'ombe takriban 36 watagawiwa kwenye wana vikundi ambao lengo ni kuboresha ile mifugo ya asili. Tunataka mifugo yetu tuiboreshe, tupeleke katika viwanda tuweze kuexport, lakini licha tu ya kuuza nje na sisi wenyewe ndani pia vile vile tuendelee kujitosheleza na nyama, lakini kuinua pato la mtu mmoja mmoja na kuendelea kukuza mchango wa pato la taifa unaotokana na sekta ya mifugo. Lakini lilo muhimu zaidi ni kuendelea kuboresha aina ya ufugaji wetu, badala ya kuwa na makundi makubwa sana, lakini kumbe tunao uwezo pia wa kuboresha aina ya mifugo tulionayo, na ndio maana tunasisitiza halmashauri zetu ni lazima tuendelee kujitahidi kumilikisha pia vile vile na ardhi kwa wafugaji. Kila mfugaji mwenye ng'ombe ni vizuri pia vile vile amiliki ardhi. Na sasa tunashukuru sana serikali kwa kuwa hata mikopo ya unenepeshaji wa ng'ombe, programs za unenepeshaji imeendelea kutolewa kwa bei nzuri, kwa riba nzuri, na imekuwa ni mingi hivi sasa hivi. Tunashukuru benki zetu.
Kwa niaba ya wananchi wa Sengerema na halmashauri ya Buchosa kwa ujumla, sisi tunakiri tumeona ng'ombe hawa na tunawapokea. Ni ng'ombe wazuri, wanapendeza, hata ukiwaangalia tu mwenyewe unafurahi, maanake kufuga kitu na chenyewe pia ukikiangalia kiwe kinakuvutia machoni. Kupitia ng'ombe hao ambao tumewapokea leo, hili litakwenda kuwa ni chachu na darasa tosha ya kuwabadilisha watu wengine ili kuingia kwenye kilimo na ufugaji wenye tija na kuingia vile vile kwenye ufugaji wa biashara, kwa sababu tunaona watu wetu wengi siku zote tangu tumezaliwa, Mheshimiwa Naibu Waziri, wanafugaga ng'ombe wengine, lakini unakuta hizi kazi huwa tunalalamika hatuwezi kuwarithisha vijana. Mzee akifariki na ng'ombe pia na wenyewe wanaondoka. Kwa sababu gani? Kumbe wanachoangalia, namuona mzee kuanzia amezaliwa mpaka mzee wake anafariki hajaona kitu chochote kinachoongeza. Ni ufukara kwa ajili tunafuga ng'ombe ambao hawana tija. Yaani uioni ile. Ndio maana kila mtu baba ana ng'ombe wengi, unamuuliza mtoto unataka kuwa nani, anakwambia nataka kufuga, kuna nini, kuanzisha duka, kufanya hivi. Yaani anakutajia vitu ambavyo ni vidogo vidogo ukilinganisha na asset aliyokuwa nayo na mzee wake. Kwa nini? Kwa sababu tu hajaona tija katika zoezi zima la ufugaji.
Kwa jina langu naitwa Elias Kapeji Kapei. Na madume haya yanaweza kuleta, kwa sababu haya ni madume mazuri ambayo yanaonyesha yanaweza kwa ukuaji wa haraka haraka kuliko na za kwetu. Hivyo inaweza kusababisha sisi wafugaji watuweke sehemu nzuri ukilinganisha na awali ya zamani. Ufugaji wa kwetu Maana kulingana na wingi wa mifugo yetu, ndio maana tunaachana mifugo ya zetu kulingana na ufugaji wa sasa, tufuate wa sasa.